Pili kwenye programu yetu ya ushindi wa Mkristo katika vita vya kiroho. Hii ni sehemu ya pili ikiwa na subtitle am nani sous-titre inayoenda kwa jina la vita sehemu ya pili. Sasa kwenye episode ya kwanza ama part 1 tuliongelea mambo mengi yanayohusu kuhusu ushindi na kuonyesha mambo gani ambayo tunaweza tukafanya sisi kama Wakristo na kuwa washindi katika jina la Yesu Kristo na kuweza kuangusha ngome zote za kishetani. Tukazungumza mambo mengi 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 na tukaona aliyeanzisha ushindi wetu si mtu mwingine tofauti na Yesu Kristo. Yesu ndiye ushindi ambaye tulimuona na atazidi kuwa mshindi hadi siku ya dunia ya mwisho wa dunia hii, na hata dunia itakayokuja Yesu atabaki ni mshindi, mwanaume wa shoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaongelea kuhusu nani hiyo, na somo hilo hilo, ushindi wa Kristo katika vita vya kiroho, sehemu ya pili. Wakati Yesu alipotaka kuanza nani huduma yake, kufanya kazi ya kuhubiri, kufanya miujiza, ya kuokoa roho zilizopotea, Yesu kabla hajaanza kazi hiyo alipelekwa na Roho Mtakatifu na ni nyikani. Alipelekwa na Roho Mtakatifu nyikani kwa lengo tu la ajaribiwe na Ibilisi. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kuona ama kuzungumzia katika vita, tutazungumzia zaidi sana neno jaribu. Maana jaribu ni vita pia. Wakati Yesu alipopelekwa milimani, alipopelekwa nyikani na Roho Mtakatifu, hakupelekwa kwa sababu tu ya kuimba na kucheza na vitu vingine. Alipelekwa na Roho Mtakatifu, cha kwanza apate kufanya nini? Apate kujaribiwa na Ibilisi. Na alipokwenda mlimani ama nyikani, Yesu akafunga siku 40. Yesu alipofunga siku 40, kuna wakati Yesu akaingia kwenye kipindi akasikia njaa. Wakati Yesu aliposikia njaa, mjaribu wake ambaye ni shetani akamjia na kutaka kumjaribu Yesu. Basi acha tuone jaribu ni nini. Neno jaribu humaanisha, jaribu ni hali ya kutaka kuangusha mtu kiroho. Shetani alitamani ama alijaribia Yesu si kwa kumjenga, si kwa kumsifu, bali alitamani alimjaribu Yesu Kristo kwa kumwangusha kiroho, kutoa Yesu kwenye line ya Mungu, kwa kumwezesha Yesu asifanye mapenzi ya Mungu. Hilo ndilo jaribu alilolipata Yesu Kristo. Lakini kwa sababu Yesu Kristo alisimamia ama alijitiisha chini ya neno, alishinda kila hoja alilolileta shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani aliniletea majaribu ya kila aina ambayo yanaonekana ndani ya Biblia, ambayo yanasomekana ndani ya Biblia. Lakini Yesu kwa maana alijua neno, naye akamjibu kupitia neno, akamshinda mjaribu wake ambaye ni shetani. Mathayo 4. Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi 11 anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake Na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari zake na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni jaribu ambalo Yesu Kristo tunamwabudu siku ya leo alipitia mwanzo wa huduma yake. Alipokuwa yuko milimani kwa kufunga na kuomba, kuimba, amefanya siku 40, mwisho akasikia njaa. Wakati Yesu aliposikia njaa, ndipo shetani akapata nguvu ya kumwingilia. Siku ya kwanza labda Yesu alikuwa na nguvu. Siku ya pili labda Yesu alikuwa na nguvu. Siku ya 20 Yesu alikuwa na nguvu. Siku ya 40 ya 39 Yesu labda alikuwa na nguvu. Labda ikafika siku 40 Yesu akasikia njaa. Shetani akaona opportunity ya kuweza kumjaribu Yesu Kristo. Shetani mara nyingi ama siku zote anaangalia madhaifu. Wapi naweza nikaingilia? Wapi naweza nikaanzia? Yesu alipokuwa na nguvu, hana njaa, alikuwa mtakatifu, shetani hajaona chanzo cha kuanza kusema, nitamwingiliaje huyu? Nitamwambiaje huyu? Namuona labda ni mtakatifu, namuona kweli hana dhambi, namuona hana ila, lakini nitaanzia wapi ili nimwangushe aje kwenye maya yangu, ili nimwangushe aje kwangu? Yesu alipoonekana kwa dhaifu la kusikia njaa, mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ama ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, basi yageuze haya mawe yawe mikate. Microphone iko on, iko sawa, iko on. Yageuze haya mawe yawe mikate. Yesu akamwambia, mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Shetani akasema labda huyu ni mwana wa Mungu kweli. Kweli kila mtu ataishi. Shetani anajua, sometimes anajua kweli aliwahi kuishi mbinguni, anajua Mungu vizuri na sheria na hukumu na haki ya Mungu vizuri na nguvu za Mungu anajua kushinda sisi ambao bado hatujafika mbinguni. Shetani akuishia hapo. Akaona jaribu la kwanza limefeli. Akatafuta njia nyingine, akampeleka katika mji mtakatifu, akampeleka, akampandisha katika kinara kirefu, akamwambia, jitupe ukiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe, maana imeandikwa, Mungu atatuma wa malaika zake wakuchukue mikononi mwao ili usije ukajikwaa mguu. Yesu tena akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako Shetani. Shetani tena akasema, kweli ili limefeli, nitafanya nini? Acha nitafute jaribu lingine. Shetani achoki. Akazunguka, akampandisha wapi? Katika mlima mrefu, akamwonyesha milki zote za kishetani, falme zake zote, akamwonyesha, mimi shetani natawala hivyo vyote unavyoviona, lakini ukinisujudia mimi nitakupatia umiliki. Yesu naye akajibu, nenda zako shetani, maana imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako peke yake na utamsujudia yeye peke yake. Yesu ndiye tunayemfuata kama kiongozi wetu wa imani, mwanzilishi wetu wa imani, njia yetu ya kwenda mbinguni. Hakuna jina lingine ambalo tumepewa ambalo litaweza kutuokoa ama ambalo litaweza kutufikisha mbinguni tofauti na jina la Yesu Kristo. Na huyo ni Yesu ambaye ametuambia mimi ndio njia. Alijaribiwa na shetani. Kwa nini Yesu alishinda jaribu la shetani? Alijitisha chini Ya neno la Mungu kwa kujibu hoja za shetani. Na sisi kama Wakristo ambao tunamwamini Yesu, hivyo hivyo shetani hatolala kutujaribu. Leo utajaribiwa, kesho utajaribiwa, na jaribu ambazo ataleta hazitakuwa sawasawa. Leo atakujaribu kwa uchumi, kesho atakujaribu kwa mume kukupiga, then next week anakujaribu kwa mtoto kuumwa. Majaribu yatakuwa tofauti tofauti, lakini ili uweze kushinda shetani, ujitiishi chini ya hoja, chini ya neno la Mungu kwa kumjibu shetani. Kwenye madhaifu ndiko anakoanzia. Kila mtu ni watu wengi wale ambao tunawaita wanabii wa uongo siku ya leo, na wao walianza makanisa wakilisifu jina la Mungu sawa sawa na sisi, na wao walianza, nataka nitumikie Mungu, nataka tumwabudu Mungu, nataka niwapeleke mbinguni. Lakini alipoanza kuunda vitu vingine, nataka niwe hivi sasa, mjaribu shetani anaanzia hapo. Nataka niwe na kanisa kubwa, lakini watu wako waumini ambao wako uko nao hawatoe sadaka ya kutosha. Unataka pesa nyingi ndani ya kanisa, unataka sadaka kubwa, uwe na kanisa, umiliki uwanja kama huu, una hela, una income nzuri, lakini mawazo yako yanawaza nataka niwe hivi. Mjaribu anaanzia hapo, anakuja kuongezea mawazo. Ukitaka kuwa na kanisa kubwa, unaweza ukafanya hiki na hiki, ukifuata mjaribu anakudaka, anakutoa kwa Mungu na kukupeleka kwa shetani. Kwa maana acha tuangalie utofauti wa jaribu na jaribu, utofauti kati jaribu na jaribu, ama testi na temptation. Testi na tempt. Testi ni utaratibu unaolenga kwa kuweka ubora. Hiyo ndio testi ambayo Kiswahili tena ni jaribu. Ukiwa mtu anakutest, anaangalia ni wapi naweza nikarekebisha. Lakini ukiona mtu anakujaribu, anaangalia ni wapi naweza nikamwangusha huyu mtu kiroho. Sasa testi ni Mungu anatuletea sisi wanadamu. Tuseme mfano, malaya huko nje, mtu anakesha kufanya malaya, anakunywa pombe, mara tu akapata na ugonjwa, akazunguka mitaa nzima, hospitali zote, ugonjwa hakuna kupona. Lakini akaja kwenye kanisa akaombewa, ugonjwa ukapona, na kusema kuanzia leo namtumikia Mungu. Hiyo ilikuwa testi ya kumtoa ulimwenguni aje kumtumikia Mungu. Mungu anatafuta watu kwa njia hiyo. Lakini ukiona ugonjwa umekuja, umeanza kukutoa kwa Mungu hapa kwa kanisani, unaanza kwenda kwa waganga, hilo ni jaribu ambalo linahitaji wewe ulishinde kwa kutumia neno la Mungu. Usimwabudu miungu, usiabudu miungu mingine ila mimi, ndiye Mungu anavyosema hivi. Sasa testi inakuja kwa kulenga, kwa kutengeneza pale palipoharibika, Mungu atengeneze zaidi. Lakini tempt au temptation ambayo shetani alijaribu Yesu Kristo ilikuwa ya kuja kumuondoa Yesu atoke kwenye misingi, mapenzi ya Mungu. Na hivyo ndivyo anavyofanya ndani ya kanisa, kwenye familia, kwa kila mtu. Anapoleta jaribu shetani alileta kwa sababu zidi kumtumikia Mungu. Anapoleta jaribu shetani alileta kwa sababu zidi kuendana na Mungu, bali utoke kwa kutumikia Mungu, uwe chini ya miliki zake, utoke katika kumtumikia Mungu, uwe chini ya utawala wake, wewe na yeye nyote mwende kuzimu. Ndio lengo lake. Anajua atakufa, anajua atahukumiwa, lakini nitaenda na nani? Akaamua aweke jaribu kwa kila mwanadamu, na Mungu akaamua kuweka neno la kumshinda shetani. Tusipokuwa na neno ndani ya kanisa, tunamwabudu shetani. Atatawala kanisa, atatawala waumini, atatawala wachungaji. Mnakuja mkicheza mkacheza, kanisa lote linajaa umbea. Shetani amekaribishwa kwa maana neno la Mungu alifunuliwe. Kinachofunua shetani ndani ya kanisa ni neno la Mungu. Ayubu, wana wa Mungu walipokutana wakimwabudu, shetani akawa anazunguka zunguka, watu wanapiga makofi, Enoa, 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 wanaimba wimbo kama huo au wanaimba chorus fulani. Neno la Mungu, Mungu mwenyewe akaja akaona shetani yumo ndani ya kanisa la wana wa Mungu. Akamwambia shetani, unatoka wapi?
Shetani akasema mimi baba ndio natoka kuzunguka zunguka, akaanza kujificha kwa kutafuta reason ya wewe ya wai iko ndani ya kanisa. Neno ni Mungu. Ili tumfunue shetani ndani ya kanisa ni neno lisimame kwa msingi, tusibague andiko lolote ndani ya kanisa. Shetani akapata jaribu. Sasa jaribu ama temptation, jaribu ni hamu ya kufanya jambo fulani, hasa jambo baya au lisilo la hekima, na hilo ndilo jaribu alilokuwa amepata Yesu Kristo. Shetani anataka kumfanya Yesu afanye jambo lisilokuwa la hekima, umwasi Mungu. Mbona mimi nilimwasi Mungu na bado natawala? Angalia miliki zangu zote. Ukimwasi na mimi nakupatia, na mimi nakupatia. Na hapo wasanii wengi wa muziki wa secular music na wengine wa nyimbo za injili wanaangukia hapa, wanaenda kuchukua milki za kishetani, wanapewa ufalme, wanapewa nguvu, wanapewa nani, popularity, umaarufu, pesa za kishetani. Hapa wanaenda kusujudia manabii wa uongo, wanapewa pesa, wanajenga makanisa, miliki zote za kishetani wanapewa. Yesu ajaribiwe. Yesu kujaribiwa na shetani kulikuwa ni jaribio la kumshawishi Yesu atoke kwenye njia ya utiifu mkamilifu kwa mapenzi ya Mungu. Shetani alipomwambia akamwambia, toka, toka kwa hiyo njia, njoo hii nakupatia milki, njoo hii unisujudie. Ndiyo ilikuwa lengo la kumwangusha Yesu asiweze kutukomboa, asiweze kukukomboa, asiweze kulianzisha kanisa lake na kuokoa nafsi na roho za watu zipate kwenda mbinguni. Sasa kumbuka, katika kila jaribu Yesu alijitiisha chini ya mamlaka ya neno la Mungu kuliko matakwa ya shetani. Katika Waefeso neno la Mungu linaitwa upanga wa Roho. Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kanisa linaposimama na upanga wa Roho, basi sisi tu washindi zaidi ya kushinda. Jaribu lote atakaloleta shetani, upanga ukiwa ndani ya kanisa, kanisa haliwezi likasambaratika. Mwanzo wa kanisa kuanza kusambaratika, aliyekuwa muumini huko nyuma hafundishi neno na mchungaji. Mchungaji aliyekuwa hapa ni mbele hafundishi kweli, anaishi eti tuwe watu wengi. Sasa kama mtu yule ambaye unamuongoza hajui neno, yuko rahisi kuingiliwa na shetani na kuanza kuleta umbea ndani ya kanisa. Yuko rahisi kuanza kufanya umalaya ndani ya kanisa. Utakapoanza kusema mtoto alishakuwa mimba, familia hii imetoka, huyu naye ametoka, rafiki anakimbia, huyu jirani anakimbia, kanisa limesambaratika. Lengo na kisa chanzo, mchungaji anayeficha kweli ili tuwe wengi. Yesu akasema, itamfaidi nini mtu kutaka kumiliki ulimwengu wote alafu akakosa mbingu? Itakufaidi nini kujaza watu maelfu ndani ya kanisa alafu hakuna neno, wote wakakosa mbingu? Itafaida mchungaji nini? Tukiwa watu 10,000 hapa tunacheza, tunasema ndiyo ndiyo ndiyo, Yesu Mungu hivi, lakini kweli imefichwa. Tunabaki tu kwa miujiza na kucheza na kudensi na huko na kule kukata viuno. Itafaidi sisi nini alafu wakati tumekosa mbingu? Zote tukakutana kuzimu. Mchungaji anaogelea kwenye moto, anaulizwa na waumini, wewe ndio ulisababisha nije hapa? Hapana, ni Yesu. Ni wewe ukutuambia kweli, na mimi sikujua. Mwisha kuwa kuzimu ni kulaumiana, kulia na kusaga meno. Mchungaji na mke wa mchungaji na mtoto na mjukuu wa mchungaji wote wanaenda kuzimu, na kanisa mwanzo hadi mwisho wote wanaenda kuzimu. Tutafaidi nini tunapoficha mambo ndani ya kanisa? Mungu atakuacha fanya unavyotaka, lakini anasubiri labda unaweza ukatubu, lakini siku yako ya mwisho ikifika utachomeka. Tunaweza kujifunza nini kutoka katika kila jaribu la Kristo? Unaweza ukajifunza nini? Nami naweza kujifunza nini? Moja, shetani ni adui wetu mkuu. Tukiwa wa Kristo ni lazima tufahamu kwamba tuko Vita vya kiroho tukipambana na nguvu za uovu zisizoonekana lakini zilizo halisi. Tutajifunza cha kwanza, shetani ni adui wetu. Kama ni adui wa Yesu Kristo, alitaka kumwangusha Yesu Kristo, na yeyote anayemtumikia Yesu Kristo lazima atakumbana na atakutana na jaribu za shetani. Mimi nitakutana na jaribu, wewe utakutana na jaribu, kila mtu atakutana na jaribu. Kwa hiyo kanisa lazima kwanza litambue ya kwamba tunaye adui mkuu ambaye ni shetani. Cha pili, tujue tunapambana vita vya kiroho na mapepo wasioonekana lakini wanaishi. Mapepo hatuwaoni, wao wanatuona. Mashetani wachawi, mchawi anaweza kaja usiku usimuoni, akakuta unakula chakula usimuoni, yeye akasubiri tu, anasubiri ulale, lakini ni halisi, wanaishi. Sasa kama tunapigana na adui ambao sisi hatumuoni, tunahitaji kuita nguvu za yule anayemwona adui awe mbele yetu, ambaye ni Yesu Kristo. Asipokuwa ndani ya kanisa, shetani atakuja kuingia na kutoka, akasema nimepata nyama zangu. Anacheza mpira ndani ya kanisa. Kanisa limekuwa ni kanisa la kuchekwa chekwa. Nenda kwa kanisa la Lauli, ya hilo hivyo tu. Kanisa liheshimiki, maana umeweka milango wazi. Familia haiheshimiki, maana umeweka milango wazi. Tambua kwamba adui kuu ni shetani, na tunapambana na nguvu za uovu zisizoonekana lakini ziko halisi. Bila Roho Mtakatifu, hiyo ni mbili. Sasa tambua hilo. Bila Roho Mtakatifu na matumizi sahihi ya neno la Mungu, Mkristo hawezi kushinda dhambi na majaribu. Moja lingine, bila roho, nguvu za Roho Mtakatifu kuwa ndani ya kanisa. Pili, matumizi sahihi ya neno la Mungu. Roho Mtakatifu anapokosa ndani ya kanisa, na hata hivyo huwezi ukajua kutumia neno la Mungu sawa sawa. Ndio pale utakuta mchungaji anasema mambo ya kuhubiri ma makeup sisi hatuyataki. Wengine wanakataa mambo ya kuhubiri nguvu za Roho Mtakatifu, hawaaminie huko, kujazwa na Roho Mtakatifu, wengine hawaaminie huko. Sasa tunaambiwa sisi kama kanisa ambalo tunaenda mbinguni, wanajeshi wa Kristo, ya kwamba tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Tunahitaji na utumizi uliokuwa sahihi ndani ya kanisa. Sikiliza pendekezo hili. Hili ni pendekezo ambalo ni muhimu kwako ili uweze kushinda jaribu la adui. Pendekezo katika kutumia neno la Mungu katika kushinda jaribu. A, tambua kwamba kwa kupitia neno tunayo nguvu ya kupinga kila hoja anayoweza kuleta shetani. B, ingiza akilini, yaani kariri neno la Mungu ndani ya moyo wako, ndani ya moyo na ufahamu wako. C, tafakari usiku na mchana ile mistari uliyoikariri. D, jiambie wewe mwenyewe na Mungu vile vifungu ulivyokariri mara tu unapojaribiwa. Tutashia kwanza hapo tu. Yesu alijua neno. Alipojaribiwa akalitumia. Akusema acha nianze kutafuta Bible. Bible imepitia wapi hapa? Jaribu amenijia. Mtoto umeweka Bible wapi nianze kusoma? No. Ilikuwa ndani ya kichwa. Na wewe unaambiliwa soma Biblia sio kama recitation. Afadhali usome verse mbili tatu, lakini uzikariri zikae ndani ya kichwa chako, ili siku atakapokuja jaribu ile mistari utaanza kuisema, imeandikwa, imeandikwa. Unamwambia shetani imeandikwa. Una nguvu za kushinda jirani, jaribu, nani, mjaribu. Una nguvu za kushinda shetani.
Kwa hiyo kulishika neno sio tu mchungaji, ama kulisoma neno sio tu mchungaji. Kila mtu anaalikwa. Kama ulishakuwa na miaka ya kuweza kusoma na kukamata vitu, unaalikwa uwe na Biblia na usome neno Monday to Friday, Monday to Sunday, any time ukisikia hivi nimepata muda nzuri, soma neno siku 7 za wiki, soma neno. Chukua muda wako ukisoma neno na ukariri yale mistari, ile mistari uliyoichukua. Atakapokuja mjaribu atakukuta uko full na utashinda jaribu. Leo tunaongelea jaribu. Sasa hii tambua na kutii msukumo wa Roho Mtakatifu katika Mtakatifu ama Roho Mtakatifu wa kulitii neno la Mungu. Zingira hatua zote, hiyo ni F. Zingira hatua zote hizi kwa maombi. Unapokuwa umesoma neno, lazima pawepo na maombi, yasikosekane. Unapotaka kukariri neno, lazima pawepo na maombi, yasikosekane. Ni njia ya kushinda jaribu lako. Jaribu anaweza akaja hata kwa sauti, kwa mawazo. Sio tu eti nitaumwa, lakini mawazo yakija, ukiwa na neno utakumbuka, mbona neno linaniambia hivi. Mjaribu anaweza kaja kama mama. Unaona mama anakuja lakini anakuletea mambo ambayo huyataki, lakini ukajua neno linaambia mtii mama yako, mheshimu mama yako, heshimu wazazi wako, ili siku zako zipate kuenda kuwa nyingi hapa duniani, upate kuishi siku nyingi duniani. Utajua kwa maana neno limeniambia, mama amenikasirisha, lakini siwezi kusema lolote, maana ili niishi siku nyingi nahitaji kuwaheshimu wazazi wangu. Neno tunapokuwa tunafundishwa na kujitahidi kuyakamata yale tunayofundishwa na kuyakariri yale tunayoyasoma, mjaribu tunaishinda katika jina la Yesu Kristo. Kanisa hilo litakuwa full. Nakuta waumini wako, lakini wako wanajua Biblia vizuri. Waumini wako ndani ya kanisa wanajua Biblia vizuri. Sio nakuja ndani ya kanisa unakuta waumini hawajui Biblia, wanatumia ma Android. Tusome, unawaambia tusome Mathayo yake 1. Hakuna Mathayo yake. Lakini utakuta muamini anatafuta Mathayo yake yuko wapi? Mathayo yake yuko wapi? Maana hajui neno la Mungu, hajui Biblia. Tuko na Mathayo mtakatifu, hatuko na Mathayo yake ndani ya Biblia. Sasa akafunga siku 40. Baada ya kufunga siku 40 mchana na usiku, Yesu akaona njaa na akajaribiwa na shetani ili ale. Unajua ile wakati unapofunga na wewe, unaposikia njaa unaanza kuona mikate. Unaposikia njaa unaanza kuona my imagination ya chakula. Na Yesu vilimjia. Shetani anamwambia kula, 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 yageuze kuwa mkate ule. Maana wewe ni ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, kula. Atakuja kama unamtumikia Mungu, kula. Kila jaribu alilolipata Yesu Kristo, jua hapa vizuri, usizani Yesu Kristo hakuwa na uwezo wa kufanya vile. Yesu alikuwa na uwezo wa nini? Wa kugeuza mawe kuwa mikate. Yesu alikuwa na uwezo wa kujirusha na asiumie na asife. Yesu alikuwa na uwezo wa kusema ndio na kusujudia. Sasa alikuwa ni maamuzi. Lakini mara nyingi shetani anaweza akaja kukushawishi kwa kufanya kile kitu unachokifanya. Mtu tuseme anasema mimi waga namtuma sana Bawili. Nanzarao namtuma. Anajua unajua kuendesha gari. Alishaongea na watu wengine huko. Twende utaona kisa nitasimamisha. Anawakwambia, Bawili, kama wewe unajua kuendesha ile gari, uzungushe ile gari pale na kupatia dakika 2 nitakupatia $5. Alafu unasema anaweza kaona mara labda mimi ni mjinga. Unakamata funguo unawasha kwa kiburi, ukazungusha dakika 2, anakupatia $5, lakini amekutuma kwa dharau, amekutumikisha sio kwa matakwa yako, alikutumikisha kwa intimidation ya kukujaribia kwa kile ulichokijua ama unachokijua. Yesu alijua kabisa, shetani alijua jamaa anaweza akapanda kiburi, akasema mimi ni mwana wa Mungu, acha nifanye hivyo. Kumbe amekuwa chini ya mamlaka ya shetani, lakini ametumia akili iliyokuwa juu zaidi na akampinga shetani hoja zake. Hapa anaambiliwa kula mikate.
Yesu akakataa kula. Shetani anaweza akakwambia fanya malaya, ukakataa kufanya malaya. Nguvu za kusema acha niende kufanya malaya unazo, lakini kwa sababu unajua neno linasema ukifanya malaya unaenda kuzimu, lazima ukatae. Useme no, siwezi kufanya malaya, siwezi kusema uongo, siwezi kukasirika tena, siwezi kufanya hiki tena. Utashinda shetani. Katika kipindi cha kufunga siku 40 ni busara kufikiria kwamba alikuwa akijiandaa yeye mwenyewe kwa njia ya maombi na kutafakari neno la Mungu kwa ajili ya kazi ambayo Baba alimtuma kuifanya. Yesu alikuwa kwenye preparation, kwenye maandalizi ya kuja kufanya huduma ambayo Mungu amempatia. Akaona kabla hajaanza kwanza afunge siku 40 au na nguvu. Sasa imeandikwa, Shetani alitumia neno la Mungu kujaribu Yesu Kristo kutenda dhambi. Shetani huyo nao ndio Ibilisi, imeandikwa alitumia neno la Mungu ili kutaka kumwangusha Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna wakati utajaribiwa kwa neno la Mungu. Kuna wakati kabisa utaona mtu anakuja kukujaribia kwa neno la Mungu. Manabii wa uongo si wako na Biblia ndani ya kanisa zao? So wanasoma Biblia, lakini wanapotafsiri, wanapoelezea Biblia hili wanaoisoma, wanaielezea tofauti. Shetani akamjaribu Yesu Kristo kwa nini? Kwa neno la Mungu. Imeandikwa. Kuna wakati ama kuna nyakati watu wa dunia watatumia maandiko matakatifu katika kujaribu kuwashawishi waamini kufanya kitu ambacho wanajua si halali ama si sahihi au si hekima kufanya. Tuseme unajua kabisa kuvuta sigara ni dhambi, lakini mtu wa dunia atasimama hapa, hakuna andiko inayosema kuvuta sigara ni dhambi. Kwa sababu hujui neno, utasema kweli ndani ya Biblia hakuna hiyo andiko. Hata nivute sigara ndani ya Biblia hakuna hiyo andiko inakataa mimi kunywa zangu nini, mimi kuvuta sigara eti ni dhambi. Unaweza kuvuta sigara na uko ndani ya kanisa. Unaweza kunywa pombe na uko ndani ya kanisa. Kwa maana mtumishi wa Mungu amekwambia hilo andiko alimo. Sasa kama wamesema Roma 12:1-2 inasema itoeni miili yenu, iwekeni miili yenu kuwa takatifu. Miili yenu ikishakuwa takatifu ndio itakuwa hekalu takatifu la Mungu, na hiyo ndio ibada ya kupendeza Mungu. Roma ndivyo anasema, anazungumzia kuhusu mwili. Mwili wako usivute sigara, mwili wako usiweke makeup, mwili wako usiweke tattoo, mwili wako usifanye chochote kile. Lakini akasema baadhi ya vifungu vya maandiko matakatifu vinapotolewa nje ya mahali pake au visipolinganishwa na vifungu vingine vya neno la Mungu, vinaweza onekana kama havipingi mienendo ya dhambi. Kuna baadhi ya vifungu ndani ya Biblia ambayo mtumishi wa shetani anaweza akakusomea na ukakubali na kusema kweli, acha nifanye umalaya. Kumbe haina dhambi, umalaya si dhambi. Tuseme Mungu, wanasema andiko, Mungu anaangalia roho, ajali na mwili. Basi anakusomea hapo, anakukamatia hapo. Amechukua andiko hilo na kukuitoa mahali ambapo si pa kwake. Akashindwa kulinganisha andiko hilo na maandiko mengine. Kama kuna andiko inasema Mungu aangalie mwili, anajali roho, ukihubiri hivyo tu ndani ya kanisa, kwa hiyo unaambia watu waweke makeup ndani ya miili yao. Unaambia watu wageuze ngozi zao. Unaambia watu waweke meshi ndani ya vitu kwenye vichwa vyao. Unaambia watu wageuze makalio, waweke makalio feki, waweke midomo feki, waweke pua feki, vitu vyote feki viwe kwenye miili yao, kwa maana Mungu hajali mwili, Mungu anajali roho. Ndio unavyomaanisha. Lakini acha tusome hapa. Ukisema Mungu hajali roho, Mungu anajali roho, hajali mwili.
Na bila kulinganisha maandiko mengine, lakini mimi nakulinganishia hili 12, Roma 12 anasema, basi ndugu zangu na wasika kwa samani, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Mwili wangu, mwili wako, mwili wa Kristo anayekuwa ndani ya kanisa ni dhabihu iliyokuwa hai. Muitoe kwa Mungu, na kwa Mungu akwende kichafu. Bali akasema wala ile samani iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu ndiyo ibada yenu yenye maana. Mwili. Mungu hajali mwili. Mungu anaangalia roho. Hapa tunaangalia ibada lenye maana ni mwili wako kuwa takatifu. Holiness ndani ya kanisa, mwili wako. Uanzie hapo ndani ya kanisa, mwili wako. Unakuja ndani ya kanisa unaweka matatu, ni pepo kwenda kuzimu. Unakuja ndani ya kanisa unageuza rangi, wewe ni pepo kwenda kuzimu. Unakuja ndani ya kanisa unavimbisha makalio na makalio feki, mapua feki, na hizi mashavu feki, na pua feki, kuzimu inakusubiri. Mwili wako uwe takatifu, dhabihu iliyo hai, ndiyo ibada lenye kumpendeza nani? Mungu. Mungu anasema anatafuta wanaomwabudu katika roho na katika kweli. Ndiyo. Alikutana na mwanamke Samaria, ndio anapotoa hilo andiko. Kuna vita kati ya Wasamaria na watu wa Yerusalemu. Hakuna Yuda wa Yerusalemu wanasema sisi ndio tunaabudu, mje hapa mtu muabudu kwenye hekalu. Wasamaria wanaabudu kwenye milima, sisi ndio tunajua kuabudu. Msamaria anaomba maji na Yesu Kristo anasema wewe Msamaria nikupatie, wewe Yahudi nikupatie maji? Hapana, imekuwaje? Lini? Toka lini? Kwa maana ninyi Wayahudi mnasema hivi hivi hivi, na sisi tunaabudu Mungu kwa milima hii ambao wababu zetu waliabudu. Yesu akamwambia mwanamke, saa imefika na saa iko leo ya kwamba wamwabudu Yesu. Bwana anatafuta, Mungu anatafuta wale wanaomwabudu katika roho na katika kweli. Ukiishia hapo katika roho na katika kweli, nitakuwa wa kweli, lakini acha nifanye malaya, mbafu, unaenda kuzimu. Mwili hapo unaambiwa nini? Uwe takatifu. Pale anaambiwa nini? Katika roho. Katika roho ni kuachana na umbea, kuachana na mambo ya ubishi, kuachana na mambo ya fujo, kuachana na mambo ya uwizi, kuachana na mambo hiyo. Ndio roho. Kwa roho hakuna uwizi, kwa roho hakuna fujo, kwa roho hakuna. Hata twende wa Galatia. Katika roho. Wagalatia 5. Wagalatia 5, tuangalie tunda la Roho. Na tutaangalia tunda la mwili. Nataka nisome hapa watu wapate kujua. Acha tuangalie hapa. Wagalatia 5 kama 18, 10, 21, na acha tuangalie. Hata kwa 5:22 anasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo ukitaka kumwabudu Mungu katika roho uwe na upendo. Kama ujue, sio kufanya umalaya ati Mungu ajali hivi. Ukitaka kumwabudu Mungu katika roho uwe na upendo, uwe na furaha, uwe na amani, uwe na uvumilivu, uwe na utu wema, uwe na fadhili, uwe uaminifu, uwe mwaminifu, uwe na upole wa kiasi, uwe na upole, uwe na ukiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hao ndio wanaomwabudu Mungu katika roho. Sasa hao wa Yerusalemu walikuwa na vita na wana wa Samaria. Sisi ndio tunajua Bwana. Sisi ndio tunajua Bwana. Sisi ndio tunajua Bwana. Hawakuwa katika roho.
Walikuwa ndani ya kanisa lakini hawako katika roho, wako katika matendo ya mwili. Kama unavyohubiriwa na mchungaji wako eti Mungu ajali mwili, Mungu ajali mwili, anajali roho, utamwabudu katika kweli na katika roho. Alafu anakuacha uwe na wigi, alafu anakuacha uwe na usuda, alafu anakuacha uwe na tamaa, alafu anakuacha uwe na ugomvi, unaenda kuzimu. Acha tuangalie tunda la mwili. Wagalatia 18. Acha tuanze 17, 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba mtu kama watu wa matendo watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ndio katika mwili huko, ndio kanisa unazoishi, fujo, umbea, ulafi, umalaya, wizi, ugomvi. Kanisa za mwili zote ziko hizo, ni kanisa za mwili. Wanaweza wakawa watu 400 wanapigana, kutetana, ugomvi. Ni kanisa za mwili, hizo haziendi mbinguni. Lakini tunda la kanisa ambazo zinamwamini Mungu katika roho zinaanza na upendo, upole, ukiasi, uvumilivu. Mambo ya hayo hakuna sheria. Wewe ni wa mbingu. Sasa acha turudi kwenye somo letu. Milki zote za ulimwengu. Shetani alimwonyesha Yesu Kristo miliki zote. Ukinisujudia mimi na kupatia miliki falme hizo. Shetani alikuwa ni malaika mkuu aliyeumbwa akiwa mkamilifu na mzuri. Aliteuliwa kuwa mhudumu katika kiti cha enzi cha Mungu. Hata hivyo, kabla ya ulimwengu haujaanza, aliasi na kuwa mpinzani mkuu wa Mungu na mwanadamu. Shetani ambaye anamwonyesha Yesu Kristo miliki zake zote. Mbinguni shetani alikuwa mtiifu, alikuwa malaika, alikuwa mzuri. Kipindi hicho hajawahi kuitwa shetani, alikuwa anaitwa Lucifer, ikiwa na maana leta mwanga. Alikuwa mwenye kipindi, mwenye eneo ama etengo ya kuimba katika kiti cha enzi cha mbinguni. Hakuwa mtu wa hivi hivi, alikuwa wa cheo, alikuwa mtu ambaye anajulikana. Wa malaika anatoa order, ana receive order kutoka kwa Mungu. Mungu anamwambia nataka nyimbo hizi. Shetani anapanga, wewe utaimba, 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 utaimba. Anapanga kundi la malaika wanakwenda kuomba, wakusali, kumwabudu na kumsifu Mungu. Shetani katika kitabu cha Yeremia cha Ezekiel ndio anasema sana, akasema kwa wingi wa maneno yako ya uchuuzi, kwa wingi wa uchuuzi wako. Shetani alipotaka sasa kuanza vita mbinguni, akaanza kutoa maneno ya uchuuzi. Maneno ya uchuuzi, kama mimi nauzisha kitu, lazima nitakuwa na maneno ya kupendezesha vitu vya kwangu kwa kuonyesha watu wengine wanaouzisha dagaa ambazo mimi naziuzisha, wale wanauzisha feki, mimi niko na zangu nzuri. Atakwambia ule na hapana, njoo nitakupatia, nitakuongeza vizuri. Unaanza kufanya uchuuzi na mteja. Unaanza kumuita mteja, njoo nitakupatia, nitakuongezea, nitakuongezea. Mteja anageuza, anaona yule kule kuna dagaa nzuri, kuna nyama nzuri, lakini anashindwa kwenda kule kwa maana hapa kuna maneno ya uchuuzi, kuna kauongo kanazoguza akili yake, anasema basi acha ninunue hapa, kwa maana aliyeuza ana maneno. Yule ana vitu vizuri lakini hana maneno, hapati wateja. Shetani akaanza maneno ya kuanza uongo, uchuuzi. Unaona, mimi nataka tumpindue Mungu. Unajua sisi sote tu tumtumikie Mungu. Mimi nitumikie Mungu. Mabilioni na mabilioni ya malaika, sisi sote tumwabudu mtu mmoja. Nataka tumwangushe, tumpige. Tukishampiga basi mimi nitakuwa Mungu, wewe utakuwa fulani Akaanza kupanga madaraka. Na alipopanga madaraka shetani akaanzisha vita, uovu ukaanza, akawa muasi, akakimbilia hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akakimbilia hapa duniani, akawa muasi wa Mungu. Mungu akasema basi na tumuumbe mtu kwa imaji yetu, kwa jinsi yetu, kwa picha yetu. Akamweka mwanadamu ndani ya shamba la Edeni. Mwanadamu akawa adui wa shetani. Ndio maana chochote anachokifanya Mungu, shetani analeta kingine cha kuja kupinga hicho. Mungu anaanzisha ndoa ya mwanamume kuolewa na kuoa mwanamke, shetani analeta ndoa ya mwanamke kuoa mwanamke, mwanamume kuoa mwanamke, mwanamume. Hizo ni ndoa za kishetani ambazo zinakuja kupinga mapenzi ya Mungu, kwa maana ni masi, ni adui mkuu wa Mungu. Ndio maana analeta hata elimu, vitu vingine kwenye mateknolojia anavileta kwa kuja kuharibu mpango wa Mungu kwa binadamu. Anatuletea makatuni ya kuja kuingiza mapepo kwa watoto wetu. Anatuletea mamuvi ya kuja kuingiza mapepo ya ngono kwenye wanadamu. Shetani. Wewe unalipia $5 kwenda kuangalia movie ya kishetani, unarudi huku uko na mapepo. Akawa mwasi. Alipoasi duniani, shetani alianzisha empire yake, akamuonyesha Yesu sasa miliki zake. Unajua shetani alikuwa mwongozi, alikuja na malaika wengine wadogo wadogo ambao walikubali maneno yake. Palipo watu wengi hapakose ujinga, palipo malaika wengi palionekana ujinga mbinguni, wajinga walionekana mbinguni. Kumbe wanako kulionekana wajinga ambao walikubali maneno ya shetani. Kwanza ujinga wa shetani wa kwanza ni huu. Cha kwanza, shetani alisahau ya kwamba anapigana na muumba aliyemuumba. Kama Mungu ameniumba, anajua madhaifu yangu. Zaburi 139, Daudi anasema hivi, uliweka siku zangu kwenye maisha yangu, uliweka siku za furaha na siku za shida. Umenitengeneza kwa hali ya juu. Kwa hiyo Mungu kama ameniumba, yaani mimi, Mungu anajua madhaifu yangu. Aliyetengeneza light. Light ikianza fujo hapa, ikianza kuwaka, tunazima contact pale ya umeme. Inaisha, haina kiburi, tunaiondoa kiburi yote. Shetani alipopigwa na Mungu, moto ulijitokeza ndani yake, ndio Biblia inasema. Ndani yake ya shetani moto ulijitokeza, akakimbizwa hapa duniani. Cha kwanza alikuwa na akili finyo, akili ndogo ya kuanza vita na aliyemuumba. Cha pili, akili nyingine na ujinga mwingine mdogo ambao ulimwingia ya kuwa yeye hakuwa mpiganaji, alikuwa mwimbaji, akataka kuanza vita. Bwana Yesu asifiwe. Tutamweka wazi shetani. Kanisa hili lazima tu tumweke shetani wazi, yani aibike. Unapokuwa unamwaibisha shetani anakimbia. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Si hatuwezi tukahubiri haya, hatuwezi tukahubiri haya, anaweza akaja usiku, akija usiku na uoga wako utamkaribisha wewe. Lakini ukisimama atasema kuna mwana wa Mungu pale. Sasa akaja duniani akajenga himaya yake. Katika Waefeso mstari wa pili, wa sura ya pili mstari wa pili anazungumzia kuhusu wafalme, falme za anga, mapepo wa anga. Akajenga angani mafalme, akajenga duniani mafalme, akaweka mengine chini ya maji. Akaonyesha Yesu, miliki zote hizi utazimiliki, utaziongoza, nisujudie, kula mkate, geuza mambo yale yawe mkate, jirushe, uje kwangu. Yesu akasema no kwa neno. Katika uasi wake dhidi ya Mungu, huyo shetani alivuta kundi kubwa la malaika. Alivuta kundi kubwa la malaika wadogo wadogo ambao baada ya anguko lao yakini wanatambulikana kama mapepo au pepo wabaya. Shetani na wengi wa malaika wadogo walifukuziwa duniani na maeneo yanayozunguka, na wanafanya kazi ndani ya eneo hilo kwa matakwa yaliyoruhusiwa na Mungu. Hivyo ndio shetani anavyoishi. Akaja duniani, akaishi, akafanya nani, akajenga falme zake. Anapotaka mwanadamu awe tajiri, anamwambia nisujudie, nitakupatia gari kubwa, utamiliki gari la milioni, Nisujudie, utakuwa na kampuni kubwa, nitakupatia milioni 50, milioni 30, milioni 100, milioni 500, utakuwa celebrity, nitakuweka kuwa na milioni zaidi na zaidi. Anaingiza miliki zake kwa wanamuziki wa Injili, anaingiza miliki zake kwa wachungaji, anaingiza miliki zake kwa kucheza movie, anaingiza miliki zake kwa wanafunzi kwenye mayuni, anaingiza miliki zake kwa wanesi na wadokta. Kila eneo shetani anaweka watu wanaoenda kuzimu. Kila kitengo unachokijua kwenye makanisa ameingiza watu, kwenye maserikali anaingiza watu, mayuni, walimu na wanafunzi wanaojua mambo ya kishetani wapo kwenye mayuni. Akajenga miliki zake, akatawala mwanadamu baada ya kuangusha mwanadamu katika anguko la pale ndani ya shamba la Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani ambaye pia huitwa joka alisababisha anguko la kizazi cha mwanadamu pale ndani ya shamba la Edeni. Mwanzo 1:6. Mwanzo 3:1-6. Kwa muda wako unaweza ukasoma hapo, utaona anguko jinsi mwanadamu alivyoanguka. Tulivyoanguka sisi. Mama yetu Eva ama bibi yetu Eva alipokula tunda palikuwa na madhaifu. Madhaifu ya Yesu ninaweza kusema ni madhaifu kwa maana ni njaa. Shetani mjaribu akaingia. Madhaifu ya Adamu akamwacha mke wake kutembea ndani ya shamba peke yake, mjaribu akamwingilia. Hivi ndivyo Mungu anavyosema, unaweza kufanya hivi, utakuwa kama Mungu. Akala tunda. Alipokula tunda, mpangilio wa Mungu ukatoka kwa mwanadamu, anguko likaingia kwa mwanadamu, mwanadamu akaingia kwenye mikono ya kumilikiwa na shetani, tukawa watu wa kuteswa. Shetani akatukandamiza, akatuchubua, akatutesa, akatutumikisha sisi tumwabudu yeye, wa kutoa kafara watoto waliowazaa, wakatoa makafara kwa shetani yeye, eti ndiye Mungu. Ulimwengu ukapotea, ukajawa na giza, mbingu ikakaa ikatulia, ikaangalia tufanye jambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kumiliki wanadamu na vitu vyote, mbingu ikasema lazima tufanye jambo. Tofauti na hivyo mbingu hakuingie mtu. Yesu akaja. Basi acha tuangalie ufalme wa shetani. Ufalme wa shetani ni himaya yenye mpangilio wa hali ya juu ya waovu, ya uovu ambao una mamlaka ya ufalme wa anga. Waefeso 2:2, ukisoma hapo kwa muda wako utaona mamlaka ya ufalme wa anga wa shetani. Nafurahi leo niko free. Niko free, naweza nikatembea huko na kule, niko sawa, nafurahi sana. Ilikuwa ndogo lakini tumeongeza, niko fresh. Akajenga mamlaka kama nilivyokuambia zamani mbele. Akaweka huko juu kuna mashetani wanaoishi. Hapa duniani kuna mapepo wanaoishi, wanatuona, hatuwaoni. Chini ya maji wako. Akapanga hivi. Lakini baada ya kupanga hivi, mbingu haikuriziki, ikasema lazima abomolewe shetani kama tulivyombomoa mbinguni akakimbia. Lazima mwanaume Yesu Kristo ashuke ambomoe duniani. Bwana Yesu asifiwe. Piga kelele kwa Yesu Kristo. Akasema Yesu alikuja duniani kuharibu kazi za shetani. Yohana wa kwanza 3:8 kwa muda wako. Na kuanzisha ufalme wa Mungu na kutukomboa na utawala wa shetani kwa kifo chake na ufufuo wake pale msalabani. Yesu akaja duniani. Alipokuja duniani Yesu akazaliwa kwa Bikira Maria ambaye alikuwa kwenye familia ya duni. Akaolewa na mwanamume ambaye ni Yusufu wa maisha ya ovyo, ambaye ni mranda mbao. Alipozaliwa na Yusufu, alipoolewa na Yusufu Mariamu, akaanza Yesu. Yesu akaanza kuishi kama mtu mwingine, kama mtoto maskini, kama mtu mwenye hana chochote. Akawa anarandaranda mbao, anarandaranda mbao, anarandaranda mbao. Wasadukayo walikuwepo, walimu wa injili wa feki kama tunavyowaona leo. Wafarisayo walikuwepo, wanabii wa uongo na mafundisho ya uongo kama tunavyowaona leo. Yesu anawaangalia. Waandishi walikuwepo, waandishi, wanabii wa uongo, watu wa uongo, watu wa wafalme wa dini wa uongo walikuwepo.
Wanajipandisha, wanaenda kununua labda vitanda kwa Yusufu, sijui labda wanamuona kakijana Yesu kanaranda mbao, warandaranda mbao tu, warandaranda mbao tu. Kuna msanii ameimba huu wimbo, warandaranda mbao. Yesu akafikia kipindi cha kuanza kuhubiri neno lake. Alipoanza kuhubiri neno lake, wale waliokuwa wanazoea kumuona ni mtoto ambaye ni maskini, hakuweza kwenda, hakuenda shule, hakuweza kusoma, lakini alipoanza kufundisha injili Yesu, wakaanza kujiuliza, huyu sio mwana wa Daudi ambao sisi tunamjua? Huyu sio mwana wa Yusufu, sio mwana wa Maria ambaye ni mranda mbao. Ametoa wapi hekima ya kufundisha neno kama hili? Wengine wakasema nataka kumfahamu huyu mtu. Si wengine, manabii wa uongo, walimu wa uongo, Mafarisayo, Masadukayo wakakasirika kuona Yesu anafundisha injili ya kweli.
Amen.
Usizani Yesu aliuawa na watu wengine, alichukiwa na watu wa dini. Wakapanga njama ya kumuingilia, ya kumjua, ya kutafuta ni nani ataweza kufanya nini, ni nani ataweza kumleta Yesu kwao. Hawakuwa wanajua Yesu. Shetani akamwingia Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti akambusu Yesu. Yesu akasema, Yuda, umesaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Yuda akasema, chukueni mzigo wenu, nimemaliza. Pesa akazichukua, akaenda huko. Wakaanzia Yesu, Yesu anawaangalia. Anasema, nilikuwa nanyi kuanzia mwanzo hadi leo, hamkuweza kunikamata, lakini mmenikamata leo kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa, kusudi langu mimi nife ili ninyi mpone. Sema amen kwa Yesu Kristo.
Amen.
Wakaanzia Yesu Kristo, wakamtukana Yesu Kristo, wakamwambia mfalme wa Yahudi, jiokoe. Lakini pale msalabani, kwa kifo chake na kufufuka kwake, ushindi wa Mkristo, ushindi wa muamini anayemwamini Yesu Kristo katika kweli, huyu akakombolewa, akaokolewa kutoka kwenye kifo. Biblia haijazungumza Yesu amekuwa mshindi kwa sababu ya nini? Kwa sababu amezaliwa. Yesu amekuwa mshindi kwa sababu alikufa na kufufuka. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen.
Kanisa limepona, kanisa limekombolewa kutoka mikono ya shetani, kwa maana kuna aliyekufa kwa ajili yako, kwa ajili yako, kuna aliyedharauliwa kwa ajili ya kila mtu anayetenda. Akasema, kwa sababu nimepewa mamlaka, nimekuwa mfalme, sasa kwa kila atakayeamini jina langu, huyu ndiye atakayepona. Nimekuja duniani kuleta nuru, na yeye atakayekubali nuru hiyo ndiye atakayeokolewa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Asante.
Sasa alipokata roho, yeye kupata kukata roho, akida moja, askari moja akasema, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Mwingine akasema, Yesu, unikumbuke katika ufalme wake. Akasema, kuanzia leo tutakuwa pamoja hewani, tutakuwa pamoja peponi. Yesu akaanza kuokoa kutoka msalabani. Yesu akaanza kuponya kutoka msalabani. Wengine ambao walikuwa wanatembea njia ya kwenda Emmaus wakawa wanaongea, walimuua mtu nzuri, tulikuwa tunadhani tumepata mkombozi, lakini sisi tumemuua. Ghafla tu Yesu akaingia, wakatembea nao usiku, kaingia, wakaingia pale, wakaingia nyumbani, wakaanza kula chakula. Mara Yesu akapotea, wakasema kumbe tulikuwa na yule aliyeuawa, kumbe tulikuwa na Yesu. Ushindi wangu, ushindi wa kanisa umepatikana pale msalabani. Msalaba wa Yesu waokoa, wasafishe dhambi. Msalaba wa Yesu ndipo kuna nguvu. Asiyetubu dhambi zake kwa muda huu hataokolewa. Kanisa ni lazima tugeuke. Bado neema na damu ya Yesu ipo. Tulifundishe neno la Mungu kama vile Mungu anavyotaka, sio kama vile tunavyotaka kwa hekima na elimu yetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokufa, alishuka kuzimu. Kwanza Alinyang'anya funguo za kuzimu na mauti. Pili, alipofufuka kuna waliofufuka watu ambao watakatifu waliokuwa wamekufa wakafufuka na wakaonekana kwa macho ya nyama ya wanadamu. Yesu akaenda nao mbinguni. Yesu kufufuka hakufufuka peke yake. Watu wengine waliokufa ambao waliaminia Yesu Kristo walifufuka, makaburi yalipasuka, watu wakaenda wakaonekana hivi kama Yesu alivyoonekana. Kuna wengine walioonekana watakatifu waliofufuliwa na Yesu siku ya kufufuka na wakaenda mbinguni. Ushindi wa Kristo ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Sio elimu yako, sio kanisa lako, sio kusomesha na kufundisha kwako, sio parcel, sio ofisi yako, sio childcare yako, sio nini. Ni kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake. Yesu akasema, mimi nikifufuka kwangu, nikifufuka, nisipoonekana kwa hao watu hawataniaminia. Acha nijionyeshe kwao. Akaonekana kwao, akaanza kuwapatia mamlaka. Na wapeni mamlaka ya kufundisha yote niliyowafundisha. Nendeni kwa mataifa huku mkiwafanya kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nami nitakuwa nanyi hata milele. Amena. Akapaa. Wa mitume wakabaki na tumaini. Master wetu alipigwa, akafa, akafufuka, na mimi hata nikifa leo nitamwona Yesu, nitakufa na kufufuka. Imani hilo likawajenga waamini wanaomwamini Yesu Kristo. Nataka nikwambie Yesu alikufa akafufuka. Ukimwaminia Yesu siku ya leo utakufa na utafufuka. Lakini kabla ya kufa na kufufuka utapitia jaribu, utapitia ziki, utapitia kuchekwa, utapitia kudharauliwa na wale unaowafahamu na usiofahamu. Lakini sema no kwa shetani, sema no kwa jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Wakorintho wa pili. Baada ya kwenda kwenye Wakorintho wa pili, acha tuangalie hapa. Ukitaka kujua kuhusu kuhakikisha ushindi wa kamili wa Mungu juu yake, soma Watesalonika kama wa pili huyo, sura ya Watesalonika, sikuandika vizuri hapa nao 2:14. Kwanza Watesalonika hapo 2:14 akasema 5, mwisho wa dahari shetani atafunguliwa kuzimu. Shetani atafungiwa kuzimu mwisho wa dunia kwa miaka 1000. Ukitaka kusoma hapo Ufunuo 20:1 hadi 3. Baada ya kufunguliwa atafanya jaribio la mwisho la kumpindua Mungu. Hii itasababisha kushindwa kwake shetani kwa mwisho na kutupwa katika ziwa la moto. Ufunuo 20:7 hadi 10. Unaona eh? Yesu amekushinda, lakini shetani atafungwa kuzimu siku zinazokuja, mwisho wa dunia. Kuna mahali shetani atafungwa kuzimu kwa muda wa miaka 1000. Lakini miaka 1000 kuisha, shetani atafunguliwa, atakuja na jeshi lake, wachawi na wengine na mapepo wote atakuja nao kutoka kuzimu, akija kufanya vita na Mungu. Lakini atashindwa tena. Nataka nikwambie uko kwenye upande mzuri wa Mungu wa ushindi wa kila mara. Gangana na Yesu Kristo. Usijali magonjwa, usijali umaskini, angalia Yesu Kristo. Ya haya tunayoyaona yanapita. Haya tunayoyaona ni ya kawaida, ni ya tufanye hivi, tujenge, tufanye nini, yanapita. Lakini ukiwa kwa upande wa Yesu, ukitumikia Yesu, unakuwa na ushindi wa leo na siku zinazokuja na hata milele. Shetani wanaoonekana kama ana nguvu, kama anasumbua wanadamu, anasumbua dunia, atafungwa na Yesu Kristo 1000 miaka. Baadaye atafunguliwa, atakuja na jeshi lake kupigana vita na Mungu. Tena atashindwa, hicho litakuwa siku zake za mwisho. Shetani, nabii wa uongo, mpinga Kristo, Biblia inasema wote watatupa katika ziwa la moto, nao watachomeka usiku na mchana. Sio hao watatu tu, na wale mapepo wengine waliokuja nao kutoka mbinguni kwenye moto, ziwa la moto, usiku na mchana wanaungua. Sio tu wale mapepo waliokuja na shetani, na wanadamu wanaofanya vya shetani wote kuzimu. Alafu wanaokufa leo kwenda kuzimu wanaenda kwenye reception, ni moto wa kawaida. Siku za mwisho wataongozewa moto zaidi ya moto, watalia zaidi ya kulia wanavyolia leo. Kwa hiyo ni kusii Ugeuke umtumikie Yesu siku ya leo. Utubu dhambi zako ili uwe na ushindi, umuone Mungu kwa maisha yako. Usihesabie mambo ya dunia na kuweka akili kwa mambo ya dunia. Utaangamiza roho yako mwenyewe. Weka akili yako na maisha yako kwa mambo ya Mungu. Mimi ni Mkristo, ndivyo anavyosema. Nitavyokuwa katika yote na mapambano. Mkristo katika shida, nikifa na kuitwa pia, ni kwa raha kubwa nitafurahi kuchukuliwa mbinguni juu. Mkristo ashuki chini. Ndio wimbo unavyosema 131. Mkristo atachukuliwa kwenda juu. Mkristo achukuliwe kwenda chini. Ukiona unachukuliwa kwenda chini, wewe haukuwa Mkristo, ugeuke kuanzia leo. Ufunuo nani wa Korinto sasa. Wa Korinto. Sasa tunamalizia Wakorinto wa pili 10, yes, 3. Wakorinto wa pili 10:3 inasema hivi. Wakorinto wa pili 10:3 anasema hivi: maana ingawa tumeenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita yetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sema ngome.
Ngome.
Hadi tano. Tukifanya nini? Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kukiteka nyara kila fikra, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko hili aliyoandika ni Mtume Paulo. Aliwaandikia nani watu wa wapi? Watu wa Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoandikiwa watu wa Wakorinto, Wakorinto walikuwa na tabia ambayo Paulo hakufurahishwa nayo. Baadhi ya watu wa nchi wa pale Korinto, ama baadhi ya Wakorinto walikuwa na walikubali injili la Paulo. Lakini baadhi ya watu wa Korinto kulikuwa wengine ambao walikuwa manabii wa uongo na mitume wa uongo, watu wanaotumikia shetani, mafundisho ya uongo, walikuwa wanaihujumu, wanaitusi injili la mtume Paulo. Walikuwa na waumini wengine wa uongo. Kama unamwaminia nabii wa uongo, wewe ni muumini wa uongo. Wote wakasimama kumtusi nabii Paulo ama mtume Paulo samahani. Paulo akaanza kuambia, tukiendana sisi kama kanisa la Mungu kuanza kupigana kwa mwili, hatuwezi tukashinda vita vya rohoni. Maana kupigana kwetu, Paulo alisema mambo mengi kuhusu vita. Ukumbuke katika Waefeso 6 kuanzia 10 anatuambia hivyo hivyo silaha za kiroho. Tumeziona part 1. Leo anatuambia vita vingine, silaha. Kama vita vyetu vya sisi tunaotumikia Mungu ni vita vya kiroho, hatuhitaji kujivunia kujibu wanaotutusi kwa maneno tu. Kama ni kuwajibu, tuwajibu kwa neno la Mungu na silaha za Mungu, kwa kile Mungu ametupatia. Maana kupigana kwetu si kwa damu na nyama. Watu walikuwa hawapendi injili la Paulo, anawaambia acha hiki hawataki, anawaambia acha kile hawataki, wakatusi Paulo. Mafundisho gani haya? Hatujawahi kuyasikia, hatuyapendi, hatuyataki, nendeni huko. Lakini kuna baadhi wengine wakasema haya mafundisho ni ya ukweli. Wakakubali Paulo. Paulo akaanza kuwafundisha, ninyi hata kama wakiwatusi hapa huko kwa Korinto, ninyi mkae kimya. Kupigana kwetu sisi hatuwezi tukatumia silaha za mwili wa kuwajibu watu kwa mwili, kupigana mangumi. Kwa maana nini? Tunazo silaha za Mungu ambazo zitaweza kuangusha ngome, kuteka mateka kila fikra ipate kutii Kristo. Kila mtu ndani ya Wakorinto apate kutii Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha za vita vyetu. Ha? Vita vyetu dhidi ya majeshi ya pepo wabaya kwa hiyo silaha za kidunia kama vile werevu wa kibinadamu ni silaha ya kidunia.
Vipaji ni silaha ya kidunia. Mali silaha za kidunia. Stadi silaha za kidunia. Stadi za kuweka mipangilio ni silaha za kidunia. Ufasaha wa kujipeleleza ama kujipeleleza ni kwamba kujieleza, samani, uko kwenye mbele za watu unaongea vizuri, uko na hekima, unapoongea watu wanakuona kweli mtu ameongea. Hizo ni silaha za dunia. Propaganda hiyo ni silaha ya dunia. Kipaji chenye mvuto, popularity, havina uwezo ndani yao utoshao kuziangusha ngome za shetani. Elimu, kujua kujieleza mbele za watu, havina uwezo wa kupigana na adui mkuu ambaye ni shetani. Kuvaa, muonekano, mvuto, kipaji, kujulikana, pesa, elimu, stadi, havina silaha, havina nguvu, havina uwezo wa kupigana na shetani. Ndio maana unakuta kwa nabii wa uongo yuko na watu ambao wako na mabachela, lakini wanaambiliwa uongo na anasema oh yes, anapigwa mpira kwa mata anasema oh yes, na yuko na PhD. Kwa maana elimu haiwezi ikapigana na shetani. Ndio maana tunakuta tuko na wanesi lakini bado wanaingia kwenye kanisa za wanabii wa uongo, na wanaenda kule kutafuta, nataka nibarikiwe, nataka nipokee gari, na ni msomi. Elimu haiwezi kufanya chochote unaposema upigane vita na watu kama hao. Akasema nini? Silaha pekee zenye uwezo wa kuangusha ngome za shetani, uovu na mafundisho ya uongo ni zile atoazo Mungu. Mungu anatoa silaha za kupinga mafundisho ya uongo, ya kupinga majaribu, ya kupinga dhambi, ya kuangusha ngome za kishetani. Ni silaha ambazo Mungu amenipatia, amekupatia, ametupatia kanisa, tuzitumie ili shetani asinyang'anye watu, ili shetani asipeleke watu kuzimu. Akasema silaha hizi zimejaa uwezo kwa sababu ni za kiroho na zinatoka kwa Mungu. Mahali pengine Paulo anaorodhesha baadhi ya silaha hizi. Moja, kujitiisha chini ya kweli. Ukitaka kusoma kuhusu kweli, soma Waefeso 6:10 shuka hadi 18. Maisha ya haki hivyo hivyo Waefeso 6:10 shuka hadi 18 utaona hapo. Kutangaza injili hivyo hivyo Waefeso. Imani hivyo hivyo Waefeso. Upendo. Hizo ni silaha za kiroho. Tumaini la wokovu, neno la Mungu na kudumu katika kuomba. Waefeso. Ndio silaha pekee tutakazotumia ndani ya kanisa na kuangusha ngome za kishetani na kukataa na kuendelea kusema no kwa shetani na atakimbia. Kwa kutumainia silaha hizi dhidi ya adui, kanisa litaibuka mshindi. Uwepo wa Mungu na ufalme wake vitadhihirishwa kwa uweza mkuu ili kuokoa mwenye dhambi, kufukuza pepo wachafu, kutakasa waamini, kubatiza katika Roho Mtakatifu na kuponya wagonjwa. Tunapokuwa hivyo ndani ya kanisa, haya yote uwezo wa Roho Mtakatifu utaonekana. Mimi nitaweka nguvu, wengine wataombea, wachungaji kule wataomba, mapepo watakimbia, watu watakuwa na upendo, kanisa litakuwa la kusaidiana, kanisa litakuwa lenye kusikitika mmoja akiumwa. Sio hili mmoja akiumwa ndani ya kanisa, wengine anasema amekoma, alikuwa anajivunia lile vazi. Sio hivyo, hilo sio kanisa, na sio kanisa ambalo mimi naliona mbele yangu. Mimi naona takatifu, kanisa takatifu, watatu wa nne tuwe watakatifu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu. Sasa tutaombea watu, watu watapona, magonjwa yatatoka. Tutawabariki wengine katika Roho Mtakatifu, watapokea vipawa. Tutainua watu walimu ndani ya kanisa. Tutainua wachungaji, tutainua waimbaji, tutatukuza mtukufu Mungu wetu, kwa maana tunatumia silaha alizotupatia ndani ya kanisa na kwenye maisha yetu. 2b. Siku hizi kanisa linajaribiwa mara kwa mara kukubaliana na changamoto za ulimwengu kwa kutumia silaha za kidunia, yaani kupitia hekima ya elimu ya ubinadamu. Kanisa wanaingiza hivyo ndani ya kanisa wanadamu.
Falsafa wanadamu wanaviweka ndani ya kanisa, saikolojia wanadamu wanaviweka ndani ya kanisa, vivutio vya kusisimua kazi za kanisa kwa njia za burudani. Tunaweka muziki, tunavileta vya dunia, tunajivunia vivyo vyote ndani ya kanisa, tunavileta. Eti tuko ndani ya kanisa, kanisa limeendelea kabisa, nishakuwa na falsafa wa saikolojia, nishakuwa na walimu, tuweke wasanii wazuri, wapige bass pale, wapige keyboard pale, tudance pale, praise worship watu 12, huyu sauti zinatoka, watu wanapiga na mawigi zao wanaziweka, eti tuko na Mungu. Mna worship shetani. Hata mashetani wanapiga gita, hata mashetani wanacheza, wanapiga keyboard, lakini hawahubiri neno la kweli. Tunavileta maburudani eti tunasisimua kazi ya Mungu ndani ya kanisa, tunakata viuno na bado tunasema roho shuka shuka kama ua. Wapi ashuke hapo? Safisheni kanisa la Bwana. Pili, tukiteka nyara, muda wangu sijui kama utaruhusu. Nimeshakula dakika 4, nisaidieni dakika zingine 6 nimalizie, alafu twende. Tukiteka nyara kila fikra. Vita vya Mkristo vinahusu kuyaleta mawazo yetu yote yafungamane na mapenzi ya Kristo. Fikra, mawazo, kujitahidi kufunga mawazo yako yasiwaziwaze pombe, yasiwaze umalaya, yasiwaze nataka nisikie hiki, yasiwaze nataka nile kile, na nataka niishi hivi. Mawazo yako yawaze Mungu. Funga fikra zako, ndipo shetani anatumika kazi sana kuliko eneo lingine. Akili yako, kichwa chako. Kushindwa kufanya hivyo kutasababisha mahofu na kifo cha kiroho. Tumia maisha yako ya utawala, maisha samani, tumia maisha yako chini ya utawala wa Kristo. A, fahamu kwamba Mungu anajua kila wazo na ya kwamba hakuna lililojificha kwake. Tutatoa maneno na matendo yetu mbele za Mungu. Mhubiri 12:14 kwa muda wako. B, fahamu kwamba akili ni uwanja wa mapambano. Mawazo mengine hutoka ndani yetu na mengine hutoka moja kwa moja kwa yule adui. Kumbuka kwamba sisi kama waamini tunamshinda adui yetu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa neno la ushuhuda wetu na kuendelea kusema hapana kwa ibilisi, majaribu na dhambi. C, fanya uamuzi thabiti katika kuweka fikra zako kwa Kristo na mambo ya mbinguni badala ya mambo ya duniani. Kwa maana fikra zitawaliwazo na Roho ni uzima na amani. Roma 8:6-7. Ukisoma kwa muda wako. Na jaza mawazo yako kwa neno la Mungu na mambo yaliyo matakatifu, mazuri sana na yenye kustahili sifa. Filipi 4:8 kwa muda wako. D, siku zote uwe mwangalifu kwa yale macho yanayoona na masikio yanayosikia. Kataa kabisa. Basi moja, kuruhusu macho yako kuwa uwanja, kuwa chombo cha tamaa mbaya. Yohana wa kwanza 2:16. Macho yako usiyaruhusu kuwa chombo cha tamaa mbaya. Kwa vile unavyoangalia kwenye Facebook, kwa vile unavyoangalia kwenye YouTube, kwa vile unavyoangalia, unavyotamani kuangalia angalia, visiwe vitu vya kukuletea tamaa, viwe vitu vitakatifu. Tushakuwa wapi hapa? 2, kataa kuweka kitu chochote kisichofaa au kiovu mbele ya macho yako, iwe ni katika vitabu, magazeti, picha, vipindi vya runinga, yani radio, au katika maisha yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya. Tumefika mwisho.